بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Surat Yunus aya ya 4. Leo kwa maksudi tumeona tutosheke na hii aya moja ili tupate fursa pia ya kuiunganisha na aya tuliyoisoma jana kwenye baadhi ya vipengele ambavyo vilisalia. Lakini turudie tena kwa kupata tarjama aya hii, kisha tuingie kwenye yale yaliyosemwa na wanachuoni. Ilaihi marji'ukum jami'a. Mashaallah, nimeambiwa niwaambie kilichopatikana 667,000. Nafikiri wale ambao watakuwa wanafuatilia mubashara wanashindwa kuelewa imekuwaje. Kuna mtu tulikuwa tunamchangia hapa, kilichokuwa kinahitajika ni shilingi milioni 1. Kwa hiyo imepatikana 600,000 na ushee, bado kuna hitajio la kama 300,000 na kitu, 340,000. Kwa hiyo naamini mpaka tunamaliza darsa itakuwa imeshapatikana hiyo kwa namna yoyote. Haiwezekani aliye na tatizo hili ni shekhe, tena ni hafidhul Quran, si ndio imam? Ni hafidhul Quran, alafu tunashindwa kumwenzi, na hajawahi kutuomba hela msikiti huu, au alishawahi? Hajawahi kutuomba hela, na hizi hela haendi kutumia yeye, zinaenda hospitali. Afadhali ingekuwa zake, lakini wala sio zake, zinaenda hospitali. Kwa hiyo tuko katika mwezi wa Qur'ani, hebu tuwaenzi wale ambao wamekibeba kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Ilayhi marji'ukum jami'an, tunarudi kwenye tafsiri. Ilayhi marji'ukum jami'a, kwake yeye ni marejeo yenu nyinyi nyote, yani nyote mtarudi kwake yeye Allah Azza wa Jalla. Wa'da Allahi haqa, hii ni ahadi aliyoahidi Allah na ahadi yake ni ya kweli. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, hakika yeye ndiye anayeanza uumbaji, aliyeanza kuumba ni yeye, aliyetuumba ni yeye. Thumma yu'iduhu, kisha ndiye atakayerudisha. Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqist, atafanya hivyo kuwafufua watu ili awalipe wale walioamini na kutenda mema, bilqisti, kwa uadilifu. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Allah azza wa jalla katika hii dunia mpaka wakafa na kufuru yao, lahum sharabun min hamimin, siku ya kiyama watapata kinywaji cha moto, kinywaji ambacho kitakuwa cha moto mno. Wa adhabun alimun, lakini zaidi ya hapo watapata adhabu yenye kuumiza kwa ujumla, bima kanu yakfurun, kwa sababu ya ukafiri waliouishi katika hii dunia. Ili tuelewe vizuri ni lazima turudi nyuma aya moja au mbili, lakini tunarudi nyuma katika kuelezea ili tuunganishe maana. Aya ya pili ilikuwa inazungumzia jinsi gani Makuraish walivyomkadhibisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini aya iliyofuata ya tatu Allah akawaeleza kwamba aliyemtumiliza mtume huyu ni Allah azza wa jalla, ambaye ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, na ndiye anaendesha mambo ya waja wake katika ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Na tambueni, hakuna ambaye ataweza kumwombea yoyote mbele ya Allah siku ya Kiyama ili aondoshewe adhabu au azidishiwe neema, isipokuwa yule ambaye ataidhinishwa na Allah, na masanamu hayatapata nafasi hiyo. Sasa huyu mwenye sifa hizi ndiye Allah azza wa jalla ambaye mnatakiwa kumwabudu, basi muabuduni.
Lakini zaidi ya hapo, katika yale ambayo mnatakiwa myatambue yanayomhusu Allah azza wa jalla, ilaihi marji'ukum jamia, ai maana yake ila rabbikum, kwa Mola wenu mlezi, alladhi sifatuhu ma wasafa jalla thanauhu fil aya qabla hadhihi, ambaye sifa zake ni zile ambazo kajisifia kwenye aya kabla ya aya hii. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa ala al-arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi. Mola huyo, ilaihi marji'ukum, kwake yeye huyo mwenye sifa hizo ndiko mtakaporudishwa. Ay ila rabbikum alladhi sifatuhu ma wasafa jalla thanauhu fil aya qabla hadhihi ma'adukum ayuha nnas, Mola mwenye sifa hizo aliyejielezea kabla aya hii ndiye ambaye mtarudisha kwake nyote nyinyi watu, yauma alqiyama, siku ya qiyama, duna ghairihi min ma'budatikum wa shufa'aikum wa awliyaikum, na wala hakuna kwa mwingine yoyote ambaye mtarudishwa, si kwa masanamu mliokuwa mnayabudu wala si kwa vingine mlivyokuwa mnaviabudu, lakini mtakaporudishwa ni kwa Allah azza wa jalla. Ni kama vile Allah azza wa jalla anawaambia, jamani, hamna namna ya kusalimika zaidi ya kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa sababu mnapoishi hivi sasa mko hai, mko chini ya ufalme wake, mko chini ya mbingu alizoziumba, mko juu ya ardhi aliyoiumba. Lakini hata mkiondoka duniani, mtakapokwenda kuibukia ni mbele yake yaumul qiyama. Kwa hiyo hakuna namna zaidi ya kufuata kile ambacho anakitaka, ikiwemo kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sababu hakuna sehemu utakayokimbia mwanadamu uwe huko chini ya mamlaka ya Allah azza wa jalla. Popote ukiwa duniani uko kwenye mamlaka ya Allah, ukifa uko kwenye mamlaka ya Allah, utakapofufuliwa ni mbele ya Allah, ndiye ambaye atakuhisabu. Ikiwa hivyo ndivyo, kibri cha nini? Jeuri ya nini? Inadi ya nini? Ukaidi wa nini? Kwa nini mnamkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Amefika mmoja katika wanachuoni kusema, yoyote ambaye anataka kumwasi Allah azza wa jalla, basi nampa hivi vitu akiviweza ruhusa. Kitu cha kwanza, ukitaka kumwasi Allah azza wa jalla, nenda sehemu ambayo si milki ya Allah. Nenda sehemu ambayo sehemu hiyo haimilikiwi na Allah azza wa jalla. Unakwenda wapi? Ukiwa juu ya ardhi, ardhi ni ya Allah. Ukiwa angani, anayemiliki anga ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Popote utakapokuwa, liannahu yamliku samawati wal arda wama bainahuma wama fihima. Allah anamiliki mbingu saba na ardhi saba, vilivyomo kati yake na vilivyomo baina yake. Lakini ukitaka kumuasi Allah azza wa jalla, nenda sehemu ambayo Allah hatakuona. Ipo sehemu hiyo? Haipo. Hakuna sehemu ambayo mwanadamu anaweza kujificha ili Allah asimuone. Haipo hiyo sehemu. Allah azza wa jalla anatuambia hata pale ambapo mtu anajigubika nguo yake, ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wama yu'linun innahu alimun bidhati sudur. Hata pale unapojigubika nguo yako, Allah anajua kilichopo moyoni mwako, moyoni. Kwa nini? Li'annahu alimun bidhati sudur ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur. Hata jicho linaloangalia kwa khiana, kwa kuibia, Allah anajua dhamira, lakini anajua pia kilichomo katika moyo. Ilaihi marji'ukum jami'a, kwake yeye mtarejeshwa nyinyi nyote, nyinyi ambao mnakataa utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mtarudishwa kwa Allah, kama ambavyo wanaomkubali pia watarudishwa kwa Allah, majini kwa Allah, na viumbe vyote vitarudishwa kwa Allah azza wa jalla yawm alhisab, si vilivyokalifishwa na hata vile ambavyo vilivyokalifishwa, viumbe vyote vitarudishwa kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana Allah akaweka msisitizo, ilaihi marji'ukum, kwake yeye ni marejeo yenu, jami'an, nyinyi nyote. Wanadamu watarudishwa kwa Allah, majini kwa Allah, wanyama pia kwa Allah. Na Allah azza wa jalla kwa uadilifu hiyo siku atasimamisha mizani ya haki mpaka kwa wanyama.
Yule mnyama ambaye alikuwa na pembe akampiga yule ambaye alikuwa hana pembe. Yule ambaye hakuwa na pembe atapewa pembe siku ya Kiyama ili alipize kisasi kwa huyu aliyempiga katika dunia kwa pembe zake. Kwa hiyo baada ya hicho kisasi kwa wale viumbe ambao hawajakalifishwa mfano wa wanyama, Allah mwisho atawaambia kunu turaba, kuweni mchanga, kwa sababu hawana pepo wala hawana moto. Kunu turaba, tutabaki sisi na majini ambao tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah azza wa jalla. Wakati huo ndio yule ambaye hakuwa na imani ya sawa atatamani na yeye ingekuwa mchanga kama mbuzi alivyokuwa mchanga. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, laiti na mimi ningekuwa mchanga. Wewe leo huwi mchanga, utashughulishwa. Ilaihi marji'ukum jami'a, kwake yeye mtarejeshwa nyinyi nyote. Qala alulama wa fi hadha min at-tahdid wat-takhwif ma la yakhfa. Katika maneno haya Allah azza wa jalla anawaonya na anawahofisha makafiri kwa maonyo ya juu sana. Ilaihi marji'ukum jami'a, nenda utakapokwenda, lakini safari yako itaishia hapa. Waswahili wanasema usimtukane mkunga uzazi ungalipo. Madamu wewe bado una uzazi, yule anayekuzalisha huko hospitali usimtukane, maana hujui kesho na kesho kutwa ukenda na ujauzito wako atakupokeaje. Sasa yule ambaye maisha yanakukutanisha naye kwa namna yoyote, huyu ni mtu ambaye unatakiwa kuishi naye kwa makini. Sasa Allah azza wa jalla, walillahi almathalu al'a, anasema jamani, nendeni huku nendeni kule, lakini ilaihi marji'ukum jamia, kwake yeye nyote mtarudishwa. Kwa maana hebu katika hii dunia ishini maisha ambayo Allah azza wa jalla anayataka, lakini mkikaidi, mkiishi tofauti, mtarudishwa kwake, alafu mtakwenda kujua ni yapi ambayo Allah azza wa jalla ameandaa. Walmuradu bilmarji' arrujuu ilayhi subhanahu wa ta'ala, wa huwa imma bilmauti au bilba'thi au bikulli wahidin minhuma. Kurudi kwa Allah azza wa jalla inawezekana ikawa ni kwa njia ya kifo, inaingia katika kusudio ilaihi marji'ukum jamia. Ukifa tu tayari wewe umesharudi kwa Allah azza wa jalla, kwa sababu umeingia katika maisha mengine tofauti na maisha ya dunia. Na unapoanza maisha ya barzakh, tunasema maisha ya kuzimu kama kitakuwa Kiswahili cha sawa. Unapoanza maisha ya barzakh tayari unapata sehemu katika maisha yako ya akhira. Bimaana idha kunta salihan, basi unaishi katika maisha mema kwenye kaburi. Wa idha kunta talihan, vile vile unaishi maisha mabaya katika kaburi, kama sahha dhalika an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema mja mwema atakapotiwa kaburini, basi kaburi litapanuliwa kwa upeo wa macho yake, na atafunguliwa upenyu katika pepo, atapata hewa safi kutoka peponi. Lakini Allah atamwekea mtu ambaye anamliwaza mwenye sura nzuri, ambaye ni sehemu katika matendo yake. Kwa hiyo kila siku atakuwa anaomba mja huyu anasema Allahumma aqimis saa, ewe Allah fanya kiyama kisimame. Maana kama hivi ni vionjo tu, baada ya hisabu habari itakuwa nzito. Lakini yule ambaye ni muovu anapoingizwa kwenye kaburi, kaburi lake linafinywa mpaka mbavu zake zinachanganyika. Anawekewa mtu wa kumtesa atakayekuwa naye ambaye ana harufu mbaya, ana sura mbaya, ni matendo yake hayo. Lakini pia anafunguliwa sehemu katika moto wa Jahannam, unaingia mvuke kutoka katika makazi yake ya motoni. Ilaihi marji'ukum jamia, unapokufa tayari kiyama chako kimesimama. Man mata faqad qamat qiyamatuhu, yoyote ambaye atafariki basi kiyama chake tayari kimeshasimama. Kwa maana anaanza kupata sehemu ya malipo yake atakayoyapata baada ya hisab siku ya kiyama. Kwa hiyo ilaihi marji'ukum jamia inaanzia hatua hii ya kifo. Ilaihi marji'ukum jamia inahusisha hatua ya baada ya watu kufufuliwa. Hapo ndipo wanapokwenda kupata malipo yaliyokamilika. Kama ni washari anakamilishiwa malipo yake ya shari, kama ni waheri anakamilishiwa malipo yake ya kheri. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watakwenda kulipwa kheri siku ya malipo.
Ilayhi marji'ukum jami'a, kwake yeye Allah azza wa jalla nyote nyinyi mtarejeshwa huko. Na utaratibu kama alivyosema Allah azza wa jalla, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sisi tumeumbwa na asli ya udongo, tunapokufa tunarudishwa kwenye udongo na tutafufuliwa kutoka kwenye udongo. Allah anaturudisha katika asli yetu. Wa'da Allahi haqqan, hii ni ahadi ya Allah azza wa jalla na ahadi yake ni ya kweli. Huu wote ni msisitizo, kwa sababu unapotoa habari mpokeaji anakuwa na hali tofauti. Kuna mpokeaji ambaye anakuamini wala huhitaji msisitizo. Kuna mpokeaji ambaye ana mashaka, inawezekana kweli au uongo, unasisitiza. Kuna mpokeaji ambaye anaona huyu muongo. Sasa huyu lazima kidogo ile habari unayompa uitilie mkazo wa kutosha. Ndicho kilichofanyika hapa, kwa sababu kinachozungumziwa ni alba'th ba'da almaut, ni suala la kufufuliwa, na tumeeleza mwanzo wa majalisi hizi kwamba katika vitu ambavyo makafiri walivipinga wakati ule ni pamoja na suala la kufufuliwa. Kwa hiyo linapozungumziwa suala hilo kidogo linazungumziwa katika lugha ya uzito. Sisi tunaamini. Kwa hiyo tunapoambiwa tu kwamba kuna kufufuliwa, kuna hisabu, tunajua haya yapo. Lakini yule ambaye haamini, hata lugha ya Qur'ani inaweka vitu ambavyo vinaonyesha kwamba habari hii imesisitizwa kwa namna kadhaa. Ilaihi marji'ukum jami'a, kwake yeye ndiyo marejeo yenu nyinyi nyote. Wa'da Allahi haqqa, hii ni ahadi aliyoiahidi Allah azza wa jalla, na ahadi ya Allah ni ya kweli, bimaana hili lazima litatokea. Wa'da Allahi la yukhlifu Allahu almi'ad, ahadi ya Allah azza wa jalla ni lazima itokee, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala siku zote anapoahidi jambo basi haendi kinyume na ahadi yake. Ni msisitizo huu ameutaja Allah azza wa jalla ili kuwatoa mashaka wale ambao wanalipinga suala la kufufuliwa. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, hakika yeye Allah azza wa jalla ndiye anayeanza uumbaji. Aliyeanza kutuumba sisi nani? Ni Allah azza wa jalla. Na Allah kaumba alivyoviumba bila ya mfano uliotangulia. Ameumba mbingu saba, hapakuwa na mbingu saba kabla ya hapo. Ameumba ardhi, hapakuwa na ardhi kabla ya ardhi. Akamuumba mwanadamu, hapakuwa na kiumbe anayefanana na mwanadamu kabla ya mwanadamu. Ndio maana Allah azza wa jalla kwenye baadhi ya vitu ameliweka wazi hili, mfano wa mbingu saba na ardhi saba, akasema badi'u samawati wal ardh au fatiru samawati wal ardh. Badi' na fatir maana zinakaribiana. Badi' ni yule muumbaji ambaye kaumba kitu ambacho hakijawahi kutanguliwa na mfano, na fatir pia ni mwanzishaji wa kitu. Lakini ukiangalia utengenezaji sasa wa binadamu, kukopiana kwao ni vitu vya kawaida mno. Hata vile ambavyo vinaonekana vimebuniwa, ukitafiti kuna sehemu binadamu aliangalia kwamba kwa hiki kitu unaweza kutengeneza kitu fulani kikaweza kuwanufaisha watu. Ukiangalia mathalan ndege, kabla ya ndege kifaa kulikuwa na ndege kiumbe ambaye ameumbwa na Allah azza wa jalla. Na Allah alivyoizungumzia ama alivyomzungumzia kiumbe ndege ndani ya Qur'an inafanana na ilivyo ndege ambayo ni kifaa. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffat wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Hivi hamuoni ndege wanaporuka wamekunjua mabawa yao angani? Ni nani ambaye anawazuia wasianguke isipokuwa Allah? Si yale mabawa. Allah kawaumba hivyo, ni asbabu, lakini anayewazuia ni nani? Ni Allah azza wa jalla, kwa sababu hata hiyo anga ni ya Allah. Na leo ndege tunazopanda ndio hivyo hivyo. Ndege ina mabawa bana, na kule kwenye mabawa ndio kuna engine, eh? Kuna vitu vinazunguka kule, kona zinatokea huko, sijui kitu gani kinatokea huko. Ndege yeye anachezesha mabawa yake na kule wanachezesha yale mabanka, kama yatakuwa yanaitwa hivyo. Kwa hiyo unaona kuna vitu vinafanana asilimia kubwa kuonyesha huyu mwanadamu kuna mahala kaiga, lakini Allah azza wa jalla hahitaji kwamba aone kitu alafu afanye mfano wake, bali yeye ndiye mwanzishaji. Innahu yabda'ul khalqa Hakika yeye ndiye anayeanza uumbaji. Lakini hapa kinachokusudiwa, anaelezewa huyu mwanadamu ambaye anapinga kufufuliwa siku ya Kiyama. Sababu katika hoja ambazo mwanadamu kazitumia kama tulivyoeleza kwamba inawezekanaje mnasema mimi nitakufa, nikifa nitazikwa, ardhi itanitafuna, nitachanganyika na mchanga, huyo Allah ili anifufue anipatapi? Na mimi nishaliwa na mchanga. Inawezekana wengine wamepigwa kibiriti, wengine wameliwa na simba wakachanganyika huko na nyama ya simba na damu yake. Sasa ili atufufue atupatapi? Allah akasema innahu yabda'ul khalqa. Tuelewane kwanza kwenye kipengele hiki. Yeye si ndiye alianza kuumba? Sawa sawa. Thumma yu'iduhu, basi yeye baada ya hapo ndiye atakayerudisha uumbaji wenu. Ikiwa yeye ndiye alianza, maana yake kurudisha haisumbui tena. Lakini kuna aya nyingine Allah Azza wa Jalla kalitaja wazi hili, kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin, kama ambavyo sisi ndiye tulianza kuwaumba, sisi ndiye au ndio ambao tutawafufua tena baada ya nyinyi kufa, na hilo halitusumbui kama tulivyoeleza jana. Aliyetengeneza kitu ambacho hakikuwepo kisha kikaharibika hicho kitu, kukirekebisha ni sahali zaidi kuliko kukiunda kabla hakija kuwepo. Kwa hiyo Allah katuumba sisi, tupo sasa hivi, na alituumba wakati ambao hatukuwepo. Ndio maana hata asili yetu haikuwa manii ya kwanza, asili yetu ilikuwa ni mchanga. Baada ya hapo Allah akatuhamisha kwenye asili nyingine. Sasa kama aliweza kututoa kwenye kitu ambacho hakifanani na sisi, akatuumba tukawa hivi, atashindwa kuturudisha baada ya kuwa tayari kuna mabaki ya asili, hata kama yameingia baharini, yameingia kwenye tumbo la samaki, yameingia kwenye tumbo la simba, maadamu ipo kwa akili ya binadamu ni sahali zaidi, ijapokuwa kwa Allah yote mawili ni sahali. Na Allah Azza wa Jalla katika njia anazozitumia kuwathibitishia wale wanaopinga kufufuliwa kwamba watafufuliwa ni pamoja na kuwakumbusha uumbwaji wao, kwamba jamani, nyinyi hamkuwepo. Hivi mbona hamuoni kituko kupatikana kwenu, mnaona kituko kufufuliwa kwenu? Lipi la ajabu zaidi? Kama lipo la ajabu, basi ingekuwa la ajabu ni nyinyi kupatikana kwa mara ya kwanza kuliko kupatikana kwa mara ya pili, kwa maana ya kufufuliwa. Kwenye aya nyingi ndani ya Qur'an Allah Azza wa Jalla analielezea hilo kwa mifano hiyo, kwamba ili msipate tabu, kumbukeni tu kwamba Allah alituumba na hatukuwa na asili. Ikiwa hivyo ndivyo, hatashindwa kutufufua baada ya kuwa tayari asili ipo. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, hakika Allah Azza wa Jalla yeye ndiye aliyeanza kuumba na ndiye atakayewarudishia viumbe uhai ili awafufue kwa mara nyingine. Lakini kwa nini? Kwa nini Allah anatufufua? Lihikmatin adhima. Na hikma hii ambayo kwa ajili yake Allah anatufufua, hata kwa akili ya kawaida tu ilikuwa inatosha kuamini kwamba jamani, kufufuliwa kupo baada ya kufa. Limadha? Dunia hii watu wanaishi, huyu kamuonea huyu, huyu kamdhulumu huyu, huyu kamnyanyasa huyu, huyu kamnyang'anya huyu, alafu wote wanakufa. Aliyedhulumu anakufa na dhulma yake, aliyedhulumiwa anakufa na kudhulumiwa kwake. Hivi kweli kwa akili ya uadilifu kwamba inatosha hapa kuwa ndio mwisho? Jamani, inawezekana? Haiwezekani. Yaani kama vile watu wako darasani, kuna mmoja mcheza, mwingine anajitahidi masha Allah, alafu eti mwisho wa siku wamemaliza wote wanapewa certificate sawa. Huu sio uadilifu. Ndio maana panawekwa mtihani ili yule mcheza aambulie ucheza wake na yule aliyekuwa na jitihada aambulie hongera zake. Kwa akili ya kibinadamu, kwa mambo ya kibinadamu, hilo linakatalika kwamba haiwezekani mwenye jitihada aende sawa na yule ambaye hana jitihada. Kwa akili za kibinadamu haiwezekani. Kwa hiyo itawezekanaje kwa Allah Azza wa Jalla? Walillahi almathalul a'la. Na Allah ndiye mwenye mambo yaliyokamilika zaidi, yaliyopita kipaji na uwezo wa binadamu. Ndio maana Allah Azza wa Jalla anasema, afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Jamani, mnataka tuwafanye Waislamu sawa na wale ambao si Waislamu? Mizani gani mnatumia kuhukumu?
Sababu ukisema hakuna kufufuliwa, maana yake aliyedhulumu kafa ndio khalas, aliyedhulumiwa kafa ndio khalas. Hii dunia itakuwa haina msimamizi, hii dunia itakuwa haina uadilifu. Kwa hiyo ni lazima watu wafufuliwe ili kila mmoja apewe stahiki yake. Hilo ndio lengo, na lengo hilo analitaja Allah azza wa jalla katika aya hii, innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Kwa hiyo Allah atatufufua kwa nini? Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihat, liyajzia alladhina amanu wa amilu salihat, ay liyuthiba man saddaqa Allah wa rasulahu wa amilu ma amarahum Allah bihi min al-a'mali as-salihah wajtanabu ma nahahum anhu min al-a'mali as-sayyi'ah, ili Allah azza wa jalla awalipe malipo mema wale waliomwamini na kumwamini mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam, wale walioyafanyia kazi maamrisho ya Allah azza wa jalla na kuyaacha makatazo ya Allah azza wa jalla. Hii ndiyo hikma ya kufufuliwa, liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqist. Kuna mtu hapa kajinyima, nafsi yake inatamani, lakini madamu ni cha haramu anaikataza. Sasa huyu siku ya kiyama analipwa, ibana, hongera, ulipata mtihani 1, 2, 3, 4, lakini uliweza kuvumilia, ingia upande wa kulia ukaendelee na starehe, maisha mazuri. Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihat, Allah atatufufua ili kwanza awalipe wale waliomwamini katika hii dunia na kumwamini mtumewe na wakatenda matendo mema, lakini bilqisti, kwa uadilifu, kama tulivyosema, wala yadhlimu rabbuka ahada wama rabbuka bidhallamin lilabid. Allah azza wa jalla hana sifa ya dhulma. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, waja wangu we, mimi nimejiharamishia kudhulumu, lakini dhulma nimeifanya kuwa ni haramu kwenu pia, msidhulumiane. Kwa hiyo Allah azza wa jalla aliposema bilqist ni kama vile msisitizo, kwa sababu tunajua Allah hadhulumu, lakini anasema nitawalipa wale walioniamini na kutenda mema bilqisti, ay biladli, kwa uadilifu. Walqistu, na maana ya alqistu kama tulivyosema ni aladlu, uadilifu. Na maana ya uadilifu, uadilifu sio sawa, ni tofauti kati ya usawa na uadilifu. Ijapokuwa mara nyingine usawa unaweza ukatumika kwa maana ya uadilifu, lakini si kila usawa ni uadilifu. Tunaelewana? Usawa ni kuwapa watu haki sawa, lakini uadilifu ni kumpa kila mmoja ambacho anastahiki. Huo ndio uadilifu. Na kwa wale wenye mke zaidi ya mmoja wameamrishwa kufanya nini? Uadilifu au usawa? Uadilifu sio usawa. Maana yake nini? Kuna mke wako wa kwanza anapenda dagaa kweli kweli, yeye ni ukimletea dagaa umemmaliza. Mwingine huku anachopenda katika mboga ni nyama ya ngamia. Ukimletea nyama ya ngamia, hiyo ni siku ya Idi kwake. Sasa ile siku ambayo unaamua kwamba leo nampelekea kila mmoja nyama ya matawi, usiokachukua nyama ya ngamia ukapeleka huku na huku, huyu wa dagaa utakuwa unamuonea. Hujafanya uadilifu, umefanya usawa. Uadilifu ni kwamba huyu si apenda dagaa, namtia dagaa leo, ndio nyama yake ya juu hiyo, na huyu anapenda nyama ya ngamia, namtia nyama ya ngamia. Hadha huwa al-adl, huu ndio uadilifu ambao Allah azza wa jalla ametuamrisha tuufanye. Huyu ana watoto wawili, huyu ana mtoto mmoja. Haiwezekani utakavyonunua kupeleka huku vikafanana vikawa sawa na vile unavyonunua kupeleka huku. Huo utakuwa ni usawa ambao ndani yake una dhulma. Unachotakiwa ni uadilifu. Huyu na mtoto wake mmoja, inawezekana robo ya mchele yamtosha. Huyu ana vibarobaro viwili, inawezekana nusu na robo. Kwa hiyo hapa utapeleka robo, hapa utapeleka nusu na robo. Wala huwezi kuhojiwa kwamba mbona cha huku kingi kuliko cha huku, hawa ni wengi kuliko hawa. Idhan alqistu ibara au aladlu ibara an ita'i kulli amilin haqqahu min athawabi alladhi ja'alahu Allahu li'amilihi. Kwa hiyo maana ya uadilifu katika aya Ni ita'u kulli amilin haqqahu min athawabi, ni kila aliyetenda kheri alipwe stahiki yake katika thawabu, alladhi ja'alahu Allahu li'amilihi, ambazo Allah azza wa jalla ameziweka thawabu hizo kwa huyo aliyefanya kheri hiyo. Bimaana, kwa maana annahu la yudhlamu minhu shay'a, hakuna mwenye chake ambaye atadhulumiwa chake siku ya kila mtu kulipwa chake, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama, hakuna atakayedhulumiwa chochote. Fala tudhlamu nafsun shay'a. Wanachuoni wanasema hivi kwenye mfano wa maneno ya Allah, fala tudhlamu nafsun shay'a, la ni harfu nafi, ni herufi ya kupinga, alafu hicho kinachopingwa likatumika neno ambalo liko katika sigha ya nakira. Nakira yani jina lenye maana pana, kila article ambayo ina jina hilo linaingia. Kwa hiyo anasema wataalamu wa lugha, inapokuja tungo ya aina hii, yani nafyu alafu ikafuatwa na nakira, yufidu al-umum, manake hapa kila kitu kinaingia. Kwa hiyo huwezi kudhulumiwa chochote, kiwe kidogo kitakavyokuwa, utapewa stahiki yako. Wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha. Allah anasema hata kama hicho kitu ambacho unastahiki kulipwa ni kidogo, mfano wa punje ya khardali, ataina biha, tutakileta ili tukulipe. Wakafa bina hasibin, na sisi tunatosha kuwafanyia hisabu. Yani mpaka mmoja katika wanachuoni anasema katika uadilifu wa Allah azza wa jalla aliyouelezea, lau kwamba nitakhiarishwa siku ya Kiyama kwamba chagua ima ukahukumiwe na mama yako mzazi au ukahukumiwe na Mola wako, nitachagua kuhukumiwa na Mola wangu, kwa sababu mama hata kama ananipenda vipi, ananitakia kheri, lakini hawezi kunifanyia uadilifu nitakaofanyiwa na Allah azza wa jalla. Wakafa bina hasibin. Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqist, Allah atatufua ili awalipe wale waliotenda mema baada ya kumwamini Allah azza wa jalla malipo yao stahiki, lakini kwa uadilifu. Limaana katika neema yao hakuna ambacho kitapotea. Waman ya'mal mithqala dharratin faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, chochote utakachofanya hata kikiwa kidogo kiasi gani, basi utakwenda kulipwa siku ya Kiyama. Hii maana yake, kama tutataka kutoa maana, ni kwamba mtu usidharau jema liwe dogo litakavyokuwa, sababu Allah ashasema analipa kwa uadilifu. Maana yake kiwe kidogo kitakavyokuwa, madamu ni chema nitakulipa. Kwa hiyo usidharau jema liwe dogo litakavyokuwa, madamu tu ni jema. Kwa nini? Kwanza kwa sababu Allah azza wa jalla hakuna jema ambalo atakulipa atakunyima malipo, halipo. Lakini pili, hujui ni jema gani ambalo Allah atalifurahia kwako ili akuridhie akutie peponi. Inawezekana tunafanya makubwa makubwa mengi, lakini labda yamejaa riaa, sijui yamejaa nini, yamejaa hiki, yamejaa kile, lakini kuna kijidogo kimoja tu ukakifanya kwa ikhlas, Allah azza wa jalla kupitia hicho akakuhurumia akakuingiza peponi. Ndio maana maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema tusidharau jema, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, madamu ni jema usilidharau, lifanye, kwa sababu Allah azza wa jalla kaficha mapenzi yake kwenye taa yake. Kinyume chake ovu liache hata likiwa dogo kiasi gani, kwa sababu ovu utakalolifanya Allah ameweka mizani ya uadilifu, utakwenda kulipwa. Lakini pia wanasema Allah ameficha hasira zake kwenye maasi. Kwa hiyo funzo kubwa tunalolipata hapa, tusidharau matendo. Kama ni mema tuyafanye madamu tuna uwezo, kama ni maovu tuyaache, na kwenye kuacha hakuangaliwi uwezo. Qala alulama, wanachuoni wanatuambia kwenye hiki kipengele liajizia alladhina amanu wa amilu salihati Bilqist, kwamba Allah atatufufua siku ya Kiyama ili awalipe wale waliotenda mema thawabu zao tena pasi na dhulma. Bilqisti, kwa uadilifu. Tumeeleza maana ya uadilifu ni mtu kupewa ile stahiki yake kwa mujibu wa kazi yake. Qalu wala yamna'u dhalika, lakini uadilifu huu hauzuii an yazidahum wa yudha'ifa lahum, Allah kuwazidishia katika malipo mema na kuwaongezea, haizuii wala haiendi kinyume na maana ya uadilifu, sababu Allah hilo ameliahidi kwenye aya mbalimbali kwamba kwa fadhila zake wale waliotenda kheri atawalipa thawabu zao stahiki, lakini kwa fadhila zake pia atawaongezea, atawapa nafasi ya upendeleo. Fayuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi. Fayuwaffiyahum ujurahum jazaan wifaqa, haya ndiyo malipo yanayoendana na matendo yako. Wayazidahum min fadlihi, lakini pia Allah atawaongezea fadhila zake. Na kama ilivyo katika maneno ya Allah azza wa jalla, lilladhina ahsanu alhusna, wale ambao watatenda mema katika hii dunia siku ya kiyama watalipwa pepo. Kwa hiyo alhusna ndiyo aljazau bilqist, ndiyo malipo ya uadilifu haya, lakini Allah kwa fadhila zake anaongeza ziada, lilladhina ahsanu alhusna wa ziada, tutawalipa malipo yao kwa uadilifu, lakini pia tutawazidishia. Kwa hiyo kwenye kulipwa kheri Allah ana fadhila zake anawazidishia watu, lakini kwenye shari Allah hamzidishii mtu shari. Yani shari utalipwa kwa kadiri ya shari yako. Ndio maana tunaambiwa ukifanya jema unalipwa moja mpaka mara 10, eh? Lakini ukifanya ovu ni moja tu. Waman jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha waman jaa bisayyi'ah fala yujza alladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'malun. Atakayekuja na jema tunamlipa mpaka mara 10, lakini anayekuja na ovu tutamlipa mfano wa ovu lake. Huu ni uadilifu wa Allah azza wa jalla. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Qala almufassirun wa ziyada hiya an-nadhar ila wajhi Allahi alkarim. Hii ni kundi la kwanza, na siku ya kiyama tuna makundi mawili, eh? Fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Kuna kundi la peponi na kundi la motoni. Kwa hiyo tumepata hapa habari za watu wa peponi, kundi la kwanza. Kundi jingine ni lipi? Qala walladhina kafaru lahum sharabun min hamim. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Allah azza wa jalla. Ay walladhina jahadu Allah, wale waliopinga uwepo wa Allah, wale waliokataa kumwabudu Allah, wa rasulahu, wakamkataa mtumewe, wakadhabu biayati llahi, lakini pia wakaikadhibisha Qur'an, kama walivyokuwa makafiri wa Kiquraish. Walimkataa Allah kwamba ndiye anayestahili kuabudiwa, walimkadhibisha mtume, wameikataa Qur'ani wakasema ni uchawi. Kwa hiyo na wao wanaingia kwenye hili walladhina kafaru, na wale waliokufuru. Wasiokuwa Waislamu hawapendi sana kuitwa makafiri, sio sana kabisa. Lakini jamani, kuitwa kafiri sio tusi, na kafiri sio jina la mtu. Kafiri ni sifa ya mtu. Kila mtu ana jinale na kila mtu anaitwa kwa jinale. Mimi naitwa Hassan, wewe waitwa Hussein, yule aitwa Joni, mwingine aitwa Pascal, mfano. Ni majina, kila mtu ataitwa kwa jina lake. Lakini tunapotafuta wasifu kwa mujibu wa imani, tunaye mu'min, tunaye nani? Kafir. Kwa hiyo kafiri sio jina la mtu, ni wasifu wa mtu. Tunaposema huyu ni kafiri, tunazungumzia imani yake, na huyu ni mu'min, tunazungumzia imani yake. Kwa hiyo wasuumie sana wale ambao si Waislamu, sababu hii ndiyo lugha ya Qur'ani jamani. Hatujamtukana mtu hapa, hatujamtusi mtu, ni maandiko yako ndani ya Qur'ani. Na sisi kama tuna majina kwenye vitabu vyao, na sisi kama tuna majina kwenye hivyo vitabu, watuite kwa hayo majina, wala hatutakereka. Watuite kwa hayo majina, wala hatutakereka. Kwa hiyo mfano walladhina kafaru watafsiri vipi ili usitaje ukafiri?
Na wale ambao wana imani ambao si imani ya Kiislamu ndio kina nani? Makafiri tu. Kwa hiyo mtuwie radhi jamani, kama linawakera ndio lugha ya Qur'ani. Walladhina kafaru, na makafiri. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Allah, wakamkufuru mtume, wakaikufuru na Qur'an. Ma huwa jazaohum, malipo yao ni yapi? Lahum sharabun min hamim. Kwanza lahum sharabun, watapata vinywaji wakiwa katika jahannam, min hamimin, vinavyotokamana na vitu vya moto. Kama ni maji basi ni maji ya moto. Sasa hii au hiki ni kinywaji au ni mateso haya? Mateso. Bimaana maisha ya watu wa motoni kila kitu ni mateso. Hata kile ambacho walidhania kwamba itakuwa ni ahueni, kikiletwa pia ni mateso. Chakula chao kinaumiza, alafu la yusmin wala yughni min juu. Ukiangalia hayo matunda wanayokula watu wa motoni, kaannaha ruusu shayatin, mabaya kama vile vichwa vya shetani. Hakuna aliyeona kichwa cha shetani, eh? Lakini ukishasikia tu shetani unajua ni duda moja baya ile. Kwa hiyo matunda mabaya, ladha mbaya, lakini pia ukila wa ta'aman dha ghussa, kwaruza kwaruza hapo utafikiri umekula mibanduaro, hakipiti chakula. Sasa chakula kimekukwama, wataka maji ili ushushe. Maji yenyewe ndo haya, lahum sharabun min hamim. Milki sheki yao watu wa motoni ni mchanganyiko wa usaha na damu. Illa hamiman wa ghassaqa, ndio alghassaq hiyo. Alhamim ni almau alhar alladhi ishtaddat hararatuhu, ni maji ya moto ambayo yamekolea moto wake. Wanada ashabu an-nari ashab al-jannati an afidu alayna min al-ma' au mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma 'ala al-kafirin. Kiu zitawabana watu wa motoni, wanacholetewa ni maji ya moto, na wanakuwa na nafasi ya kuzungumza na watu wa peponi. Wanaweza kuzungumza na watu wa peponi, na watu wa peponi wanaweza kuzungumza na watu wa motoni, na watazungumza. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu na'am. Jamani, motoni huko kile tulichokuwa tunawaambia kwamba mkikaidi mtaadhibiwa, kweli? Silikuwa mnapinga duniani? Wanaulizwa wako motoni, kweli tuliwaambia, tulikuwa tunawalingania hivi, muabuduni Allah, mkubalini Mtume Muhammad, mnasema tukiingia motoni msije na mahindi yenu. Sasa huo moto uko vipi? Ni wa kuchomea mahindi huo au wa mateso? Wanasema kweli tumeamini, lakini imani wakati huo haina tija. Wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am. Kwa hiyo katika mazungumzo watu wa motoni watawaita watu wa peponi. Wanada ashabun nari ashabal janna, wataka nini? Anafidhu alaina min alma au mimma razaqakumullah. Jamani, tunaombeni maji haya huku ya moto kweli, au chochote katika yale yaliyobaki huko, kama kumebaki sandwich, kama kuna kababu, hata kama nusu nusu, vipande vipande huku hapakaliki. Qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin, watawaambia kweli maji yapo, kababu pia zipo, lakini kwenu nyinyi haramu. Yani kuna kunyimwa, kuna umma. Bora mtu akwambie sina, lakini akwambia ninacho lakini sikupi. Wajisikiaje ukinyimwa hivyo? Maana unaona huyu ndo amekukataa kabisa, wala sio kumfuata tena. Leo anacho hakupi, siku akiwa hana atakwambia nini? Qalu inna Allaha harramahuma 'ala alkafirin, hivi vitu ni haramu kwa makafiri. Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu dunya. Makafiri gani? Wale ambao walikuwa wanafanya maskhara katika maisha ya dunia, wakashughulishwa na maisha ya dunia. Kwa hiyo jamani, endeleeni na tabu zenu, na sisi tunaendelea na raha zetu. Ala al-araiki yanzuruna hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun? Naam.
Walladhina kafaru lahum sharabun min hamim. Allah azza wa jalla anakisifu kinywaji hicho kwenye aya nyingine ndani ya Qur'an, anasema kalmuhli yashwi alwujuh, kalmuhli yashwi alwujuh, ni kama vile maji ya moto au shaba iliyoyayushwa ikawa na mvuke mkali, ukiweka karibu na uso ngozi inabambuka. Hayo ndio maji ambayo unatakiwa unywe eti. Walladhina kafaru lahum sharabun min hamim, na wale waliokufuru wakishaingizwa katika moto wa Jahannam, service watakazopata ni sharabu min hamim. Kwa nini Allah kataja sharab? Na wana vitu vingi vibaya huko ambavyo watapata, lakini kataja sharab. Na hili kwa Waarabu ilikuwa sahali sana kuelewa, maana wanaishi jangwani, wanajua umuhimu wa maji ya baridi. Kule jua likipiga linapiga kweli, nyuzi joto 40, 45, 50 kawaida. Hiyo ikitokea Tanzania twafa. Ikitokea Tanzania unasikia Dar es Salaam kuna joto nyuzi joto ngapi? 32, kama zafika pia. Ndio mji ukaliki joto. Nendeni mkaone joto jamani. 40, 45. Yaani umetoka saa 2 asubuhi hapa pakavu. Ukitembea unafunga mdomo hivi. Kwa nini? Maana ukifungua panaingia mvuke, panakauka hapo. Unatamani kunywa maji, alafu ndio saa 3 asubuhi. Utatoboa mpaka saa 12 wewe. Kwa hiyo wanajua umuhimu wa maji ya baridi hawa watu. Tofauti na sisi. Sisi huku mashallah wedha wetu mumtaz. Allah katupendelea alhamdulillah. Kama sasa hivi tunafunga, yani bado masaa mawili hapa tufuturu na mimi bado nawapigia kelele. Na maana bado kuna akiba ya glucose. Na hali ya hewa mashallah rafiki, kuna watu wanafunga masaa 18 mtu kafunga. Na inawezekana jua kali kweli kweli. Ukienda miji hiyo ndio unaweza ukakuta mtu mtaani tu ananunua maji alafu anajimwagia na nguo zake. Anajimwagia hivi angalau kidogo achangamke, akitembea hapa na mwisho wa mtaa ameshakauka. Kwa hiyo katika mazingira haya mtu anahitajia sana maji baridi na anajua umuhimu wa maji baridi. Sasa ndo anaambiwa uko kwenye kivumbi, maji unayopewa ni ya moto. Manake ni mateso juu ya mateso. Walladhina kafaru lahum sharabun min hamim. Lakini katika vitu ambavyo kimetajwa kinywaji, kwa sababu katika vitu ambavyo ni starehe kwa wale wanaostarehe ni pamoja na vinywaji. Unasikia leo tunaenda kunywa, sio kula, leo tunakunywa. Hao wanaokunywa vya haramu wanasema leo ni siku ya kunywa, maana leo ni siku ya kustarehe. Sasa hawa watu starehe hii wataikosa, na wakiitamani kinywaji wanachopewa ni cha aina hii, kalmuhli yaghli fil butun kaghali alhamim, maji ya moto, na ukianywa huku ndani pia yanaendelea kuchemka. Hakuna usalama jamani ndani ya moto. Allah tulinde, hakuna usalama hata kidogo. Yaani ukisoma aya ambazo zinazungumzia habari za Jahannam, kama mna moyo laini lazima machozi yatakutoka. Ukijiangalia binadamu jinsi ulivyokuwa dhaifu, moto wa kibatali tu unakutesa wewe. Kibatali kikiwashwa au mshumaa, huwezi kuweka kidole hivi, utapitisha haraka, utatoa. Huu ni moto mwepesi ukilinganisha na moto ambao watu watakwenda kuingia siku ya Kiyama. Si mnasaba wa kuzungumzia sana habari za moto, si tukatoka kwenye malengo. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, lahum sharabun min hamimin, katika moto wa Jahannam vinywaji watakavyopata ni maji ya moto. Ay sharabun ni kinywaji ambacho qad ughliya washtadda harruhu, kimechemshwa mpaka kimekolea moto vizuri, mpaka ukiweka karibu hivi kama ilivyokuja katika maneno ya Mtume, ili fuvu linaweza likatoka likadondoka hivi, jinsi mvuke ulivyokuwa mkubwa. Wa adhabun alimun, lakini vile vile watapata adhabu yenye kuumiza. Ay walahum ma'a dhalika adhabun muji'un siwa sharabi min alhamim, pamoja na vinywaji hivi vya moto, lakini zaidi ya hapo wataendelea kupata adhabu nyingine kali zinazoumiza. Bimaana kinywaji chenyewe hiki ni adhabu, lakini unaambiwa hii ni sehemu tu.
Usifikiri imeishia hapo. Hii ni sehemu, na mengine yote yanayofuata ni sehemu katika adhabu ambayo inaumiza. Lakini kwa nini haya malipo? Wameonewa? La, bima kanu yakfurun, bima kanu yakfuruna billahi wa rasulihi wa biayatihi fi hadhihi dunya, kwa sababu ya maisha yao walioyachagua ya ukafiri katika hii dunia. Walimkataa Allah, walimkadhibisha mtume, waliyakadhibisha maneno ya Allah. Kwa hiyo jazaan wifaqa, ni malipo haya tunawalipa na wala hatujawadhulumu, kwa sababu wao ndio ambao walikhitari malipo ya mfano huu. Hahuna sualun, hapa kuna swali katika maneno ya Allah azza wa jalla, liyajzia alladhina amanu wa amilus salihati, alafu kipengele kinachofuata walladhina kafaru lahum sharabun min hamim mpaka mwisho. Lakini wakati anataja malipo ya watu wa tauhid akaweka neno alqist, liyajzia alladhina amanu wa amilus salihati bilqist, ili awalipe wale waliomwamini na kutenda matendo mema kwa uadilifu. Lakini wakati anazungumza malipo ya makafiri hajataja uadilifu, Walladhina kafaru lahum sharabun min hamimin wa adhabun alimun bima kanu yakfurun. Je, hii maana yake ni kwamba makafiri malipo yao si ya uadilifu? La, tunaamini na ndivyo ilivyo kwamba Allah azza wa jalla hakuna atakayemdhulumu siku ya Kiyama, bali wanasema ahlul ilmi, dukhulun nari man dakhala an-nar fahuwa yadkhuluha bi'adlillah, atakayeingizwa motoni basi mizani iliyotumika yeye kuingizwa motoni ni mizani ya uadilifu ya Allah azza wa jalla, kwa maana atakayeingizwa motoni vile vile atakuwa hajadhulumiwa. Lakini kwa nini uadilifu huu ubaki kwenye malipo ya waumini kwa tungo ya aya, lakini kwenye malipo ya makafiri hakuna neno uadilifu? Wanasema ahlul ilmi, wallahu a'lam, lau Allah azza wa jalla ingeyataja haya makundi pamoja alafu akataja uadilifu, isingejulikana kwamba hii adhabu ambayo wataadhibiwa makafiri ni adhabu ya kiasi gani, ni adhabu ya namna gani. Lakini uadilifu upo kwa makundi yote mawili, kwa waumini uadilifu upo, na kwa wale ambao si waumini pia uadilifu upo. Lakini Allah katenganisha ili watu wawe makini zaidi na yale malipo yenyewe kabla ya namna ya malipo. Yaani unaposoma tu kwamba kafiri kinywaji cha moto, mateso makubwa, neno uadilifu ili kusaidia nini hapo? Sababu unachohitajika wewe ni kufanya yale ambayo yatakuokoa na hicho kinywaji, yatakuokoa na nini? Na hiyo adhabu. Kwa hiyo cha kuzingatia na cha kufanyia kazi, hiki kinywaji naepukana nacho vipi, na hii adhabu naepukana nayo vipi? Kwa sababu hata kama Allah atakuwa muadilifu, na ndiyo ni muadilifu katika kuwalipa watu wa motoni, lakini uadilifu wake haufanyi wasiadhibiwe. Alasi kadhalika. Kwa hiyo cha kuzingatia wala sio uadilifu, ijapokuwa uadilifu upo, lakini cha kuzingatia ni haya mateso unatokana nayo vipi. Ndio maana Allah hajataja uadilifu huko, hata kama atalipa kwa uadilifu. Lakini kwenye malipo ya waumini akataja kabisa uadilifu ili kuwapa utulivu kwamba jamani, tunatakiwa tupambane, sababu Mola wetu atatulipa kwa kila jema ambalo tutalifanya. Tunahitimisha aya hii kwa kutaja walau faida mbili. Ilaihi marji'ukum jami'a. Katika faida za kipengele hiki ni kwamba waja watafufuliwa siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu. Lakini faida ninayoikusudia hasa hii niliyotaja kwetu si faida, kwa sababu tunajua faida ninayoikusudia hapa. Tunaona makosa ya wale ambao wanasema kuwa kaburi ni nyumba ya milele. Kapumzike kwenye nyumba yako ya milele. Si haya maneno yanasemwa?
Amepumzika kwenye nyumba yake ya milele, wakimaanisha nini? Kaburi. Hivi wanaosema haya maneno mnisaidie, wanakusudia nini? Hamna kufufuliwa, hata kama hawaelewi wanachokusudia, lakini ndiyo maana ya maneno. Kaburi haijawahi kuwa nyumba ya milele abadan, bal alqabru awwalu manazilil akhirah, ni nyumba ya kwanza kuelekea hiyo nyumba ya milele ambayo imma janna wa imma nar. Huko ndio kwenye makazi ya milele. Hakuna hata siku moja Allah amesema watakaozikwa watakaa katika makaburi khalidina fiha abada. Ma fi hadha alkalam. Khalidin imma fil janna, khalidin imma fi nar. Kwa hiyo katika maneno ya makosa yanayotamkwa au kuandikwa na Waislamu kwamba fulani kapumzika kwenye nyumba yake ya milele, hii haijalishi dini, sawaan aliyezikwa awe Muislam au asiwe Muislam, lakini kusema kwamba kapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele ikimaanishwa kaburi, haya maneno si sawa, kwa sababu yana maana ya kupinga kufufuliwa. Tunaelewana? Na Allah hapa anasema ilaihi marji'ukum jamia, alafu wewe unasema kaburi ni nyumba ya milele. Wapi na wapi? Kwa hiyo hebu tuyache haya maneno. Mara nyingine unakuta tunaiga vitu bila ya kujua muktadha na bila ya kuchambua kwa undani kwamba hapa kuna siri gani, na uigaji wa sampuli hii ni uigaji ambao haufai. Na mara nyingine inawezekana hata mashehe haya maneno yakawatoka kwamba jamani, Mungu amlaze salama kwenye nyumba yake ya milele. Mimi napata ukakasi, na nafikiri mshanielewa ukakasi wangu uko wapi, na nyinyi pia kuanzia sasa itakuwa mmepata ukakasi. Hebu tutumie lafzi ambazo zitakuwa salama katika dini yetu na tauhidi yetu. Alfaida thania, faida ya pili ambayo tunahitimisha nayo, Allah azza wa jalla akawasema vibaya hapa hawa waliokuwa wanaabudu masanamu, na akawaeleza kwamba siku ya kiyama mtakuja kuangukia pua. Limadha? Ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi. Sasa hawa wanajulikana walipotea wanaoabudu masanamu, la shakka fi dhalik. Lakini katika Uislamu kuna watu wa mfano wao walipotea zaidi, wa humu alladhina ya'buduna alqubur. Hawa ni wale ambao wanaabudu makaburi wakiamini kwamba waliozikwa katika hayo makaburi wana uwezo wa kuwaombea, wana uwezo wa kuwalinda na matatizo, wana uwezo wa kuwaondoshea matatizo. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Mpaka zama hizi kumbe bado wapo Waislamu ambao wanaamini shekhe fulani kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, hata akifa na uwezo wa kumpelekea matatizo yangu akanipelekea kwa Allah yakatatuliwa. Hadha ainu shirk, huu ndio ushirikina hasa. Na yasema haya kwa mara ya pili leo kwa mnasaba uliotokea katika mji wa Kondoa. Kuna shekhe mmoja alifariki pale, wamemzika masha Allah. Baada ya kumzika matatizo yameanza, wamemjengea kinara. Kaburi lake limejengewa kile kijumba cha mbao hivi, na kina milango miwili kama kibanda cha kuku. Mbao zile zimetiwa nakshi. Zaidi ya hapo, watu wameanza kufanya ziara maalum, wanakwenda kulizunguka lile kaburi, at-tawaf haula al-qabr. Wengine wanashika, wanabusu nini. Mwataka nini kwenye kaburi? Huyu tayari ameshakufa, kuna mambo yanamshughulisha. Nyinyi mlio hai mlitakiwa kumwombea rahma na maghfira na thabat. Leo aliye hai anakwenda kaburini, shekhe Sharifu, na matatizo, mke wangu abebe ujauzito na kuahidi nifanyie mpango huko, akibeba ujauzito nitakuja kuchinja ng'ombe hapa. Na ndio maana unakuta watu wanakwenda kuchinja makaburini, ni nadhiri zile wameziweka. Na Allah azza wa jalla, mtu akishaelekea kushoto anamsukumiza huko huko. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla, tunamsukumiza alipoelekea. Kwa hiyo kweli inawezekana mtu anafanya makosa lakini ukaona anafanikiwa. Hii si ushahidi kwamba kile anachokifanya ni sawa. Si kila anayefanikiwa yuko sawa. Unaweza kufanikiwa ikawa ni njia ya mtihani, Allah anazidi kukudidimiza.
Kwa hiyo ikiwa Allah akawakemea hawa kwa kuabudu masanamu na hawa wanaoabudu makaburi, ni aula zaidi kukemewa wakiwa wanadhani kwamba bado wako katika itikadi sahihi ama imani sahihi. Hapana, Bwana Mtume hajatuelekeza tufanye hivyo. Haifai kumuomba yoyote ambaye tayari ameshakufa, awe mtume ama awe yoyote, na hata aliye hai haifai pia kumwomba Allah kupitia yeye. Kinachofaa ni yeye akuombee kwa Allah moja kwa moja. Bana imamu, katika swala zako za usiku usinisahau katika nini? Ad-dua. Hiyo inafaa. Lakini mtu yuko Dar es Salaam, ewe Allah, nakuomba kwa karama za shekhe fulani na jaha yake na manzila yake, sijui na dubwa shagani lake, uniondolee matatizo yangu. Hapana. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, nenda moja kwa moja kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo watu warudi katika yale tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilayhi marji'ukum jami'a wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilu as-salihati bil-qist walladhina kafaru lahum sharabun min hamim wa 'adhabun alimun bima kanu yakfurun. Ilayhi marji'ukum jami'a, kwake yeye ndio marejeo yenu nyinyi nyote. Wa'da Allahi haqqan, hii ni ahadi ya Allah na ahadi ya Allah ni ya kweli kabisa. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, hakika yeye ndiye alianza kuumba viumbe na yeye ndiye atakayewarudisha viumbe kwenye uhai mwingine baada ya kufa. Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqist, anafanya hivyo ili awalipe wale waliomwamini na kutenda matendo mema tena kwa uadilifu pasi na dhulma bali na nyongeza. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Allah azza wa jalla wakamkana Mtume Muhammad wakaikataa Qur'an, lahum sharabun min hamimin, katika moto wa Jahannam sehemu tu katika yale ambayo watapata ni pamoja na vinywaji ambavyo ni vya moto mno, wa adhabun alimun, na adhabu yenye kuumiza. Kwa nini? Bima kanu yakfurun, kwa sababu ya maisha ya ukafiri walioyachagua katika hii dunia. Leo hapa tutakuwa tumefika tamati. Kesho insha Allah taala tutaendelea kuanzia aya ya 5 na zinazofuata. Allah pekee tunamuomba atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khaira.